Watu sitendangi attention. Acha nitafute place. Mwiti tuma Rose. Yeah, mimi niko na life yangu, pia yako na life yake. Kila mtu arun na malife zake guys. Mi sita nitafute mahali hapa. Hmm? Chaja ilikuwa hapo kwa nyumba, sijui ameificha wapi. Ashatoa chaja. Hmm? Hata siwezi charge simu. Yes guys. Guys, mimi guys, we need to discuss these things and follow up guys. Hii ni ujinga guys, hii ni ujinga. Mimi siwezi entertain you. Yes. Analia nini? Analia nini guys? Analia nini? Yeye mwenyewe hataki kusema ukweli. Hmm? Ako wapi mtu?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yani shida yangu ni wapi guys? Mimi najaribu kukua ile portion, kukua involved na hizi vitu, but mimi nakuwa involved very late, very late. Very very late, very very late.
Mkamba, Ni nini umeroroa hivyo hapa sana?
Yo. Ah, niko tu sawa bro.
Ndio hii kitu yenye nilikuwa nakwambia, ama umeicheki?
Yeah, ndio hapa. Eh, nimekaona.
Unafanya hata karibu bosi anifute kazi.
Uko wapi kwani?
Si ninakuwa hapa.
Oh, unakuwa nasikia.
Ninasikia tu ziada nilikuwa kwa mneti. Niwe najiangalilia kutoka asubuhi.
Oh. Oh, sawa sawa basi najaribu kuaddress watu wangu hapa kitu kidogo. Imeleta issue but iko tu sawa.
Wataki ku understand.
Wataka ku understand man. Unajua sasa penye unaweza kuwa umekanyangiwa chini na uwezi jiaddress, lazima ueleweke. Yeah. Kwa hivyo unafanyanga pale?
Yaani ati jana maji inajaa hadi hapa.
Ilifika wapi?
Jana ungekuwa ati unafika hapa. Hii mawe yote ilikuwa imefunikiwa hivi.
Eh. Unajua hapo iko mamba?
Mamba anakuanga?
Eh, inaenda tu kutuliza pale. Hiyo posti imetuliziwa pale.
Uliona wewe?
Eh.
Inakujanga kuwa na jua.
Uota jua.
Ah. Mwitia yuko guys.
Mambo? Mkamba. Sasa
Yeah.
Au unafanyanga job pale?
Acha nirudi hivyo bosi asiitana tu kirahisi.
Sawa, pamoja bro, tachekiana masaa yake. Sasa Mini,
Kwa sana. Wacha kukasirika.
Mini, Mini mambo.
Kwa sana.
Ya, mimi hapa wacha nikuulize Mini, surely you are my friend, si ndio?
Yeah.
We are dating and we are staying in the same house.
Yeah.
Okay, you have something like uko na mtoi. Unafaa kunialert birthday yake ikiwa asubuhi.
Yeah, hapana. Anafaa kuambia mapema but mngeenda tu kwa nyumba muelewane kuliko kuanikana huku hivi.
Naelewana nini na unaona ana jam? Like si hiyo kitu ya kwanza peke yake, vitu ziko hivyo zote. Unaona? Vitu ziko hivyo zote, unapata anapanga kitu yeye peke yake, unashtukia kitu ndio hii. Vitu ni kujipanga, si ndio?
Yeah, ni kujipanga.
Hebu nipandishe
Wacha kukasirika, enda kwa nyumba basi.
Nipandishe. Mwiti, hebu tuma Rose, tuma Rose Mwiti. Mwiti tuma. Guys, mi sioni Mwiti, namwambia atume Rose juu watu ni wengi kwa nini? Mwiti tuma Rose. Yeah, so that's why guys nawaambia hivi. Guys, nasema hivi. Mimi shida yangu tu ni moja, kutokuwa involved kwa hizi vitu issue guys. Hivyo ndo ita happen siku moja ushtukie amepanga kitu na iko kwa akili yake yeye mwenyewe. Hakuna kuna kitu mbaya kukaa na mtu ameweka siri yake kwa akili na amepanga yeye mwenyewe na we hujui. Si ni ukweli guys? Na mimi jana guys, jana nilimuuliza, si mlikuwa mnaona anacheka cheka, si mlikuwa mnaona anacheka cheka. Mimi nikimuuliza how serious with me, anacheka cheka. Mimi nataka kujua juu mimi niko serious kwa hii ndoa, yeye ako serious aje?
Yako serious aje? Ndio tujue kama yeye ako mboka, kama mimi niko serious guys. Apatafute mtu anafanya mboka na yeye juu mimi si huko mboka. That's why I took action na nikampeleka ushago kwa wazazi. Yes, we part ways. Kwa hiyo ni nini? Guys, kuna simba. Ni simba. Nini? Crocodile. Crocodile guys. Guys, crocodile. Guys, crocodile. Yes, tusiharibiane time hapa. Mi mwenyewe eri yako na mtoto, mi hata sina mtoto kwa hii dunia. Tusiharibiane time, mimi nipoteze wakati wangu kwa vitu zenye si uko serious, asiko serious. Hey, we need to have a communication. Tujue mi niko hey, yuko tu. Ya, alafu mniambie akipigiwa simu na mtu anaenda huko nje. Akipigiwa asubuhi venye tumenini amepigiwa na Hobidan wakaenda kuongelea huko nje. Mi sijui anaongea kuhusu nini. Kutoka kitambo alisemanga Hobidan amemblock, bado wanaongeanga. Tell me why guys, asubuhi venye tulikuwa tunafurushana hapo, amepigiwa simu na Obidan. Yes, Mwiti. Namuona. Amepigiwa simu na Obidan guys asubuhi. Kupigiwa simu ndo huyo ameenda huko. Yo.
Yo,
Poa sana. Ndo umetoka job?
Eh bana.
Ulikuwa unatafuta huyo pusi?
Nisikia ukiongea hapa nikakuja.
Ah,
Vipi lakini?
Ah, niko fiti mimi.
Na sasa hii
Si ukapeleke kwa nyumba ukasaidia ukapee moto kidogo.
Nitakuwa najua nini sasa wewe Mkamba.
Hmm? Guys, nimepandisha Mwiti yako wapi? Mwiti, hebu tuma Rose. Guys, ni data ilikuwa imeisha. Alafu hiyo place iko na watu sipendangi attention. Acha nitafute place.
Mwiti tuma Rose. Yeah, mimi niko na life yangu, pia yako na life yake. Kila mtu arun na malife zake guys. Mi sita nitafute mahali hapa. Hmm? Chaja ilikuwa hapo kwa nyumba, sijui ameificha wapi. Ashatoa chaja. Hmm? Hata siwezi charge simu. Yes guys. Guys, mimi guys, we need to discuss these things and follow up guys. Hii ni ujinga guys, hii ni ujinga. Mimi siwezi entertain you. Yes. Analia nini? Analia nini guys? Analia nini? Yeye mwenyewe hataki kusema ukweli. Hmm? Ako wapi mtu? Mwiti, Mwiti, Mwiti. Lete Mwiti. Yo. Saa pamoja. Guys, wacheni nikwambie, huyu ni narcissist na manipulator. Mliona jana mimi nikijaribu kumwongelesha, ana change time, anani manipulate, ni narcissist. Guys, ana change nini? Ana change manipulator, ana manipulate. Si overthinker guys. Niambie watu kwa ndoa mtu anapanga kitu yake kwa akili yake yeye peke yake na ni vitu very important kwa ndoa. Na anakuja kufanya na ana expect to feel happiness na ukimuuliza anacham. Yes, guys, we need to discuss this thing and for all. Mimi niko na life na I'm young to reach my nini guys. Hmm? Lazima nisukume maisha yangu guys. Na mtu atakuja yeye asha nini kwa life yake, alafu akuje kwa life yangu aanze kunini. Yes, we need to call askofu. Ndio anashindia akisema let me walk out, let me walk out, let me walk out. Si aende, mi pia nilikuwa nakaa peke yangu. Yes guys, mimi nilikuwa nakaa peke yangu guys. Prince Mwiti ndio huyo. Nione kani yeye. Si kidogo. Kidogo nipandishe.
Sio Prince Mwiti huyo. Huyu ni Prince Mwiti wa uongo. Huyu ni nani? Huyu hata huyu si. Huyo sio bishop. Guys, wacheni niwaambie kitu moja guys. Unajua mimi naweza kuwa niko serious kwa hii ndoa, lakini mi maybe natumika. Na the more natumika, the more I'm getting old. The more I'm getting old. Guys, the more I'm getting on, the more natumika. Na yeye ako na plus one kwa maisha yake. Mimi I'm zero. Mechi ndo sijai nini, I'm zero. Game iko 0-0. Yeye ako plus one. So if at all, maybe God forbid, if at all mimi, I chose to disappear in this world, God decided me to disappear in this world, she'll have inheritance in this life. Me, who will I say kuna kamkamba? Who will I say? Hizi vitu zote zinapangwa aje within the same nini? The same. Yeah, mimi niko huku. Sasa hata chaja nilikuwa na charge nao kwa nyumba. Kidogo anatandika kitanda, chaja imepotea. Simu yangu ndio iko 10%. Nilikuwa na charge nao simu. Namuuliza chaja iko wapi? Iko hapo kwa bed. Hakuna chaja kwa bed. Sitaki mtoto, sitaki mtoto, kwani sitaki mtoto nani amemletea nini asubuhi? Shida yake anapenda kuinvolve mtoto. Hizi mwenyewe tulikuwa tumeagree mtoto hakuna kuonyeshana kwa kamera. Ye mwenyewe jana alimuonyesha. What is our agenda in this marriage? Yeye anapanga mijadala, anapigiwa simu anatoka nje na simu ni ya mwanaume, hataki nisikie kenye inasemwa. Siwezi rudi kwa nyumba guys, kuna mtoi hapa. Hizi si vitu unafaa kuongelea karibu na mtoi, lazima u give a space for the kid. Mimi a very respectful person to her child, but yeye anashinda ako live, anashinda hapo, mtoto ako hapo ana zoom ana zoom. Sasa mimi I have to get out. Mimi saizi niko huku juu sitaki mtoto asikie hizi vitu. I'm very respectable and I would like involving the child here. Yeye ako zake, mi niko kwa ndoa, yeye kumbe ako zake na mi sijui. Eh. Yeye haizi toka hapo aache mtoto aende aongele. Anashinda hapo akiongea hizi vitu anaongea. Alafu mimi nikiongea kitu nauliza tu, all of a sudden anasema na disrespect mtoto. Mtu anapigiwa simu na mwanaume na mko naye kwa nyumba na anajiita bwana yako. Anasema amepanga kupelekwa out mtoto aende birthday na mwanaume guys, alafu anasema ni friend yake kutoka kitambo. Who does that? Who does that? Hata kama wewe ni mwanaume kwa ndoa ama kama wewe ni dem, utasikia aje mwanaume wako anapelekwa nje na mwanadada mwingine? How could you feel guys? How could you feel? How could you feel guys? Utafeel vizuri? Nikimuuliza ana jam, nikimuuliza ana jam. Ati na disrespect mtoto. You cannot know her intention. You cannot know her intention. Cause ukimuuliza kitu ana jam, anasema una disrespect mtoto, sijui hutaki mtoto, anashinda akikwamilia kwa mtoto, kwamilia kwa mtoto. There before we had agreed. Mtoto ashaenda huko. Tuka agree, sasa tukakuwa tunapanga mambo yetu. Kidogo kidogo Endea kwa stage kidogo kidogo, birthday kesho yake kidogo kidogo, mambo hata mwenye anampeleka birthday ashakuwa. Who does that? Hizi vitu zinapangwa aje na mimi si yuko involved? Tunashtukia tu tunaenda birthday, anapigiwa simu anatoka. Who does that, guys? Anasema bold ati naanza kuulizwa tukuje na bwana. Who does bwana yangu? Ati anakuulizwa. Mimi hata mwenyewe sijui. Haya, kidogo kidogo tunakosana, Obida ndio huyo ana call simu. It's high time, guys, we part way, kila mtu akae maisha yake, akitaka kufanya ukora zake huko afanye. Mimi si uko ready kuinjectiwa na vitu ngojo sasa na. I'm very young to dispute with the hospital bills. I'm very young. Sha hata ifanyi to deserve with those walking 180 degrees along the tarmac road. I'm a very learner, I'm very always running, guys. Yes, kila mtu apart ways, guys. Asikuje we, yes, those are dispute disciplinary nini. Ye mwenyewe alisemanga namba ya Obida alifutanga. Asubuhi amempigia, imetoka wapi? Ako wapi Mwiti? Hakuna venye utaamuka hivi na wewe ni mbwana wa ndoa na mtu anajiita bibi yako, anakuwa narcissist kwako, anajaribu kucreate jana yesterday I asked her, what is your purpose inside my life? She doesn't answer question. Anairudisha hivi, anaipeleka kitu ingine. Ana narcissist, ni narcissist. Inaitangwa aje? Kuna hii mitochondria inaitangwa aje? Manipulator, ni manipulator na narcissist. Anaipeleka hivi, ukimuuliza hii swali anaicontrol, anaipeleka hii analeta ingine. Ile kitu umemuuliza si hiyo atajibu. We need to discuss thing. Guys, it's high time, guys. This door was made inside these online. It's high time. If at all we are not in good communication, we part way, we give each other time. Kama mtu anataka kuendelesha maisha yake, aendeleshe maisha yake. Since then she was born, I was never there to transport her body to where the level is. She's a human being, she's a healthy person, she know her memory. And I don't want to input a discussion inside her memory to discuss whatever to. Hapo uka, yes. Bishop. Auka yuko hapo, huu ni fake huko. Huyo ni fake, sio huyo. Unalipia nani ndoari? Unalipia nani ndoari kama yeye mwenyewe hata hawezi taka? Yes, guys, mnaweza nichukulia mbaya ati mimi bado nachukia mtoto ama nafanyia nini, lakini vitu anafanya pia si poa. Anafanya vitu mbaya sana against the kid, analeta mtoto na bado anajua tunaishi single room na we are socialized na lazima tuingie live na vitu zenye zinasemango hapa TikTok, you cannot do it within a single room.
You cannot, you na uwezi jificha kuingia live. We are socialite as you find me being a socialite. And we have to do socialite for living. And something we talk here on socialite cannot be involved inside the earpiece of the child. Is everything we need to be fluent. We need to be fluent in everything. Na ni involve kwa hizo vitu, aniambie babe, tutafanya hivi na hivi na hivi. Anipee update. Ni nini? Unashtukia tu kesho pap, kesho pap, another information. Kesho na ishafanyika na ishapangwa. Who does that? Who am I to he? Her. Who am I to her? What am I to her? What is my purpose to her? What is my effort does it mean to her? Surely, does it sound negatively or positively to her life? Guys, nataka mniambie hapo kwa comment section. Hapa kuna ndoa guys, ako ndoa ama akomboka? Ako ndoa ama akomboka? I want you to write there on the comment section. You have heard my description. You have heard her side, you have heard my side. Na nyinyi wenyewe mmejionea. Mmejionea na akakubali vitu zingine anafanya hata asubuhi nimekuja hapo. Andikeni hapo, akomboka ama ako marriage. Akomboka ama ako marriage. Right there. Andikeni hapa akomboka ama ako marriage. Na any single shillings yenye anatumia kufanya zile branch tunafanya zote, hakuna pesa yake anatumia. Mimi mwenyewe ndio nanunua vitu. Ni vile anakujanga hapa kuwa na assist kutumia mitochondria ile microblading and microblade your memories. You come to hear me, I'm bad person in a life because I don't want to entertain that to feel like I'm a man enough to discuss her. I just settle up. I humble myself. But it has come to my dignity whereby I'm not no more controllable. I'm no more controllable, guys. Getting too much to my memory, which is my 1 GB cannot host 2 GB, said of Lam. You cannot overwhelm your memory. I'm not overwhelmed because it'll get now bad and I'm get to depression, and depression will take me to hospital. And I don't want to get that stage. Right now, I'm a symbol, I'm a young boy who is trying to make effort in life to have a shining star future. And I would like any disturbance inside my life to allow to work on my memory, to pull me back against my achievement. Mimi before I was moving on with my life very well, very good. The moment she come to my life, within 1 month, everybody is done. I'm too low to discuss my things. Achievement is no
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.